Karibu tushare story hii kwa pamoja ambayo kwa sasa ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Hili bwana linamuhusu Shilole. Shilole jana amefanya vitu vya ajabu sana. Baadaye basi Mama Dangote akaona wewe swala haliwezi kulikalia kimya, ni lazima aliongee. Kama bado haujapata story hii, karibu sana. Lakini pia kama bado haujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali. Kwani hatuko nyuma kukujuza story mbalimbali, basi hapo ulipo subscribe. Na nikwambie kwamba jana ilikuwa ni siku ambayo ni siku rasmi. WCB walikuwa pale maeneo ya Hyatt Hotel na pale walikuwa kwa ajili ya kutambulisha albamu mpya ya Mbosso. Kwa hiyo Diamond alikuwa na kundi zima la Wasafi na viongozi wao walikuwa pale. Sasa inavyoonekana kwamba Shilole alikuja pale kwa kazi maalum. Na hii inasemekana kwamba Shilole alikuwa mdada ambaye inasemekana kwamba sio Mtanzania, huyu mdada ambaye anaishi kule Ufaransa. Sasa aliweza kufika pale, lakini huyu dada ni mtu ambaye ana shauku kubwa sana ya kutaka kupiga picha na Diamond. Na hata inasemekana kwamba aliwahi kusema kwamba atalipa gharama yote kwa mtu ambaye atakayemfanikishia kwanza kuweza kukutana na Diamond. Sasa Shilole jana akatia timu pale na alionekana kwamba amekwenda kwa kazi hiyo sababu kwamba alimsubiria sana Diamond, na baada ya hapo basi aliweza kuvamia msafara wa Diamond na kusimama. Kama unavyoweza kumuona hapo Shilole akiwa anaongea, lakini unaona kabisa kwamba yani Babu Tale ni mtu ambaye anamwangalia kumshangaa sana Diamond, yani Shilole kama vile hamuelewi. Lakini pia unaonekana pia na Diamond mwenyewe kwamba ni mtu ambaye hakulifurahia hilo swala, kwamba alafu mtu ambaye anamwangalia kama vile mwenye hofu fulani anarudi nyuma, na kila mtu amekuwa kila mtu ambaye anakaa anamwangalia Shilole kwa kitu ambacho amekuwa anakifanya. Labda nikwambie kwamba Shilole amekuwa mtu mwenye maskhara sana, na yeye kila kitu amekuwa akichukulia easy. Sasa wakati mwingine kwamba masuala haya mengine yanaenda kamletea shida sana katika siku za huko mbeleni. Sasa Mama Dangote akaona kwamba hili swala hawezi kulikalia kimya na akaweza kuliongea, na tena ameliongea kwa hasira kwamba amekasirika kwa kile ambacho amefanyiwa mwanae, eti kwamba Shilole anampelekea mwanamke Diamond. Ina maana kwamba Diamond mwenyewe hawezi kuchagua mwanamke. Lakini kumbuka kwamba huyu Shilole pia amekuwa mtu ambaye akiongea kwamba yeye mahusiano ya Zari na Diamond amekuwa akiyafagilia sana. Sasa leo inakuwaje Shilole aweze kumletea Diamond mwanamke? Lakini mbali na hapo kwamba hata mashabiki wengi sana hawakupendezwa na hicho kitu, na basi akaonekana kwamba Shilole ameingia pale akasema kama kawaida yake Kiingereza chake kile akaongea, na kwa heshima tu ambayo waliompatia walikubali kwamba yule dada aweze kupiga picha na Diamond, lakini picha ambayo kwa kweli sio picha ambayo dada ambayo alikuwa labda anaitegemea kwamba apige wako wakiwa wawili tu, ni picha ambayo kama Diamond alisogea mbele kidogo sana na akapiga picha. Baada ya pale wakampuuza, akaamua kuondoka zake. Hii ni story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo sana, lakini Shilole ameweza kupewa onyo kali na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote amesema kwamba asirudie tena na asimchukulie mwanae poa, asimchukulie mwanae kihivyo. Kwa maana hiyo basi mama kama mama anapona jambo baya kwa mwanani lazima atalisema na atalimua kulifanyia kazi. Kwa hiyo Shilole hayupo katika wakati mzuri tokea jana, kwamba maneno yamekuwa ni mengi sana, gumzo limekuwa ni kubwa sana kwa katika hali ya kuweza kuongelewa. Na yeye Shilole anachukulia poa, na maana sio kwamba kama tunasikia katika video hii kwamba ameweza kusema kwamba huyu dada yeye anampenda na ameamua kumsaidia kama mwanamke, lakini ukitafakari katika uhalisia unaona kwamba Shilole amekosea bwana. Sio kila kitu kichukulie poa, sio kila mtu anayempenda Diamond basi uweze kumpelekea, na huwezi kujua security yake iko vipi, huyo mtu ana shida gani. Kwa hiyo Shilole amelaumiwa sana, ametupiwa lawama kubwa sana, mbali na mashabiki, baadhi ya mashabiki hawajafurahia, lakini baadhi ya watu wameweza kumsema pia Mama Dangote kuona kwamba yeye amuache si hivi na hivi. Yaani maneno ni mengi sana, lakini yote kwa yote kwamba Shilole atolewa povu na Mama Dangote kwamba kile alichokifanya hajakifurahia. Kama ulikuwa bado hujasikia sauti hii, sanii video hii kwa makini, hebu iangalie hapo uweze kujua kwamba yale ambayo yalijiri jana na leo hii basi yametrend sana katika mitandao ya kijamii. Na ukumbusha, endelea kufuatilia Tuty TV kwa story mbalimbali.
Tumeona da Shilole leo umekuja na mdada, lakini umesema kwamba anatokea Ufaransa na amekuja kumuona Diamond. Nataka tufahamu tu kwa ufupi mazingira alikuwaje na ulijuaje kwamba anakuja kumuona Diamond?
Actually mimi pale Shishi Food napokea watu wengi sana. Wanatoka sehemu tofauti tofauti, kama ambavyo hata mimi watu wanakuja kwa ajili ya kuja kuniona. Kwa hiyo siwezi kumbania riziki ambayo Diamond dada anampenda. Akasema Shishi me please. Yaani nampenda sana na kuomba nikiangalia sana mimi mwanamke mwenzangu. Nikasema uwezo wa kuonana na Nasibu ninao, na bahati nzuri Nasibu leo alikuwa na place. Kwa hiyo nikasema sawa, tutakwenda Hayati, tutaenda kupeleka ukamuone. Si nafsi yako itatulia, ndio. Basi ndio nimefanya uungwana tu.
Dada umesema amekuja na zawadi yake.
Amemwachia Diamond. Ni zawadi gani hiyo?
Which gift?
Anaulizia zawadi hapo. Which
Anasema ameleta perfume, amemletea Yani vitu vingi yani vya kunukia, vya kupendeza. Yani vitu vingi kifupi amemletea zawadi yake ndio amempatia. Wanaweza kaongea yeye.
Okay, imekuwaje rahisi Shilole kumwamini huyu shabiki wa Diamond?
You go on. Okay. Unasema
Imekuwaje rahisi kumwamini?
Imekuwaje rahisi wewe kumwamini?
mimi namwamini, nimemwamini kwa sababu moja. Kwanza ni mwanamke mwenzangu. Pili najua vile ambavyo mtu anavyokuwa, mnaitaje? Yes, nimemuona psychologically tu. Nikasema kwani wanakuja watu wangapi? Si wengi. Lakini sasa nikamuona the way alivyoniambia ametoka hadi Paris mbali, kaja huku, lakini hata kama alikuja huku pia akasema ni jambo langu la kwanza ni kuja kumuona Nasibu. Nampenda sana. Nikiangalia Nasibu yuko single. Labda huenda angemuona communicate. I don't know. Yeah.
Okay, katika mawasiliano yenu lugha gani hasa mlikuwa mkiitumia? Maana dada ya Kifaransa.
Tumetumia, anaongea Kiingereza kidogo lakini Kifaransa ndo anaongea sana. Kwa hiyo mimi nikawa na translate kwenye simu na ananiandikia nasoma. Okay, sawa. Yes, amekuwa rafiki yangu kwa muda mchache.
Hii ni mara ya kwanza kwa shabiki kutaka labda Shilole nisaidie nikutane na mtu fulani.
Sio mara ya kwanza, mara nyingi sana. Au sijui nikwambie mara zote. Sijui tu dada kaja na bahati gani kwangu. Sasa yani sijui kwa sababu mimi nimetoka mbali.
Au umechanganyikiwa na Paris?
Na mimi Paris zinaenda, nimeenda mara nyingi. Yaani unajua imekuja tu ile kwamba mwanamke mwenzangu alafu amependa kumuona Nasibu. Nasibu anafanya vizuri. Anaimba nyimbo za kuchanganya wana kina dada. Kwa hiyo na mimi nikasema kama uwezekano upo, si nimpeleke tu akamuone maskini ya Mungu.
Okay, ili la mwisho kabisa ili uendelee. Shilole, tumeona hivi karibuni umeposti video kwamba umenunua kiwanja Dodoma, lakini umesema unataka kufungua Shishi Food Dodoma. Kitu gani kimekugusa kupeleka Shishi Food Dodoma? Lakini vile vile special ya Shishi Food ni nini hasa na kwa nini mastaa wengi wanapenda kuja Shishi Food?
Shishi Food lina chakula ambacho yani chenye ubora na vile vile chenye testi ya Kiafrika kama ambavyo hata nyumbani sidhani kama watu wanaweza kupika chakula kama kile. Kwa hiyo chakula changu kiko unique, huwezi ukipata sehemu nyingine yoyote duniani.
Na kiwanja cha Dodoma ambacho unataka kufanya Shishi Food?
Hivi karibuni mtaanza kuona maandalizi kwa sababu tutaenda hatua kwa hatua. Lengo kubwa la kufungua Shishi Food Dodoma ni maoni na maombi mengi ya wananchi wa Dodoma. Wengi wamekuwa wanakuja Shishi Food ya Dar, lakini wanasema tunapata shida sana Dodoma, bado hakuna chakula. Kwa hiyo nikasema it's okay, ni chance yangu na ninaweza. Kwa hiyo nikaenda zangu kule, nikakutana na watu wa kule wakanisupport, watu wa serikali, nikapata eneo. Yes.
Sawa, nashukuru sana.
Nawashukuru sana jamani, kama mtu ana njia tukutane Shishi Food.